Kazi unajiweka weka tu hapo unasubiria kuvizia vizia ukabani. Wewe msela wewe. Msela unalalamika njaa.
Oh, anangojea sana yule mjomba. Oh, wewe. Angalau tunachukulia tunachukulia poa, tunachukulia vipi maisha kweli. Tukaja na starehe, tukaza mziki kibao. Kuchauza roho. Alafu mnyasa tu akuja, alafu mnyasa tu mshamba mmoja tu anakuwa chukulia poa. Mwendo wa maungo, mwendo wa kubisha rodi. Bado mshamba mwingine apite hapo. Kisha kweli.
Muuza kandoro, Muuza kandoro, namshukuru Mola kwa riziki anayonipatia.
Mwenyewe unajua mazingira ninayoyapitia mimi.
Naye tulie bana. Sasa changamoto zinaongezeka, ili lazima tukabiliane nazo ndugu yangu. Eh?
Mimi nimekuelewa. Basi kama vipi, ngoja mimi niingie rodi nikafosi.
Poa. Muda mwingi umeupoteza, ila hata kama muda uliobaki nenda kafosi. Sawa.
Mimi nimekuelewa.
Kwa mimi ngoja niingie hapo juu hapo nikafosi mazingira. Kuna mzigo naenda kufuata.
Basi sawa, ngoja mimi nirudi mtaani.
Poa, ndio hivyo.
Wangu. Bwana, huku mtaani kwetu sasa kuna changamoto.
Changamoto gani hizo tena?
Asubuhi wakati natoka hapa naelekea kazini kwangu, kuna sehemu moja hivi nimepita, kamuona kuna kijana mmoja hivi wa muuni kakaa pale. Sasa alivyoniita mimi nikajua ananiitia kitu cha maana pale. Nafika pale nilichokutana nacho, kumbe ananiitia bwana anataka kuniibia.
Au yule yule kama mimi kipindi kile?
Sijajua, inawezekana akawa ndio huyo kwa sababu sijawahi sikuwahi kumuona, lakini wewe mwenyewe kidogo ni mrefu, mweusi.
Ah, ndio huyo huyo, hakuna mwingine.
Ndio yeye.
Huyo huyo mume wangu sasa hivi mtaa huu umekosa amani. Hasa sisi watoto wa kike ndo hatari.
Kweli mtaa wetu una changamoto sasa hivi, kuibiwa, watu wanaibiwa kweupe kweupe.
Tena sana.
Sasa nilipofika pale tukanielekeza, kaongea maneno mengi ya kiuni. Kuja kumaliza na namba niongee buku. Sasa kama mbona mimi hela sina hapa kwenye ndio maana natembea kwa mguu. Oh, si nini kanitolea bisu.
We Diego. Diego. Ina maana unioni au? Unapita bila hata salamu.
Wewe acha tu dadangu yani. Shavurugwa yani mambo mengi. Memory card yangu yenyewe ndogo.
Eti dada yangu. Sikia nikwambie kitu kimoja. Yaani mimi nipo hapa leo kwa sababu ya ofa tu. Yaani leo nina ofa kwa sababu yako. Yaani unajua maana ya ofa? Yaani leo nina kitu bure. Kwa hiyo ni wewe tu.
Mambo ya ofa bado yapo yanaendelea.
Unauliza jibu.
Sawa, lakini mimi nimeshiba na ofa. Kwa sababu nimeona kama ni ofa anipe wife wangu nyumbani. Na ofa ananipa wife wangu nyumbani. Mambo ya ofa mimi na ofa basi tena.
Kwa hiyo kipindi kile ambacho tulikuwa tunakugea ofa, wewe mkeo alikuwa hayupo?
Alikuwepo, lakini nimejifunza kutokana na makosa. Nimeona nisimkosee mke wangu tena. Kama nilimkosea sasa hivi simkosei tena, sihitaji kumkosea. Kwa hiyo sihitaji hayo maswala.
Hebu sikiliza. Hii habari ya ofa iko pale pale. Alafu kuhusu mke wako, mkeo yuko nyumbani kila siku unamkuta. Mimi mara moja moja alafu naambia tena mke wangu.
Kweli Lakini nimeamua kubadilika baada ya kuona namkosea sana mke wangu. Sababu nilikuwa namkosea na mchiti kwa sababu ya nini, lakini nimejifunza kutokana na makosa, nimegairi ya maswala. Sihitaji maswala ya ofa, nimeshiba.
Kwa hiyo mara ya kwanza mke wako alikuwa mpendi au mlikuwa mpendani?
Mimi naweza kusema wazimu wangu tu kujibaraguza mtoto wa kiume kama mimi, kumwacha mke wangu kuja kwenu. Nimelifikiria hilo swala, nimeona sio sawa. Kwa hiyo nikaamua bora niachane na maswala, nimrudie mke wangu. Kwa hiyo mimi nipo pamoja na mke wangu.
Sawa.
Basi poa, iishie hivyo kwamba mimi sihitaji hizo ofa wala sihitaji chochote. Tambua mimi nampenda mke wangu na yeye ananipenda.
Pia. Yaani nitahakikisha tu mpaka nakupata. Wewe na hiyo rangi mimi siwezi kukuacha. Yaani siwezi kukuacha bure. Lazima nihakikishe napita na wewe.
Itoshe kuishia hivyo yani. Basi.
Kingine ndio nakwambia wale vichwa vyangu vinne wale utakuja kukuona.
Haiwezekani kwa hivyo.
Nikasema tena asubuhi yote tunaanza kutiana mikosi, kisu. Oh basi ndio hivyo nivyo niingie buku mimi sijala, nikamwambia basi ndugu yangu mimi hapa nina shilingi 2000 tu ya nauli. Na huko mimi nakoenda sipajui. Acha kuja kuniambia nipe hiyo hiyo.
Yaani mtaa hauna amani kwa kweli.
Sasa kwa kuwa nimekiona kile kisu mimi nikaogopa, nikachukua shilingi 2000 nikampa. Sasa baada ya kumpa mimi nadai change tena. Ananiambia change hapa hairudi, sijui nini, fanya mpango uondoke. Kwa nasema nisiye nikaja kuumia hapa na asubuhi asubuhi nikabidi mimi nifanyeje, niondoke. Tena nimeondoka nakimbia.
Mume wangu mimi nimepata wazo.
Ndio.
Sijui utalionaje mbele yako. Zuri au baya?
Mimi ninachoshukuru mke wangu, wewe hauna wazo baya. Kwa hiyo hata ili hapa naamini sio baya, na nitalifurahia, litakuwa mzuri kwa sababu haujawahi kukosea kwenye mawazo.
Unaonaje tukaanzisha biashara ya mkaa?
Sitoa mkaa.
Ndio, maana sasa hivi maisha yamekuwa magumu tena changamoto kabisa. Si unajua nyumba yenyewe ya watu.
Mimi sijui nimshukuru Mwenyezi Mungu. Maanake yani nilikuwa sitarajii kama utasikia haya. Yaani ndio hapo ninapokupendea mke wangu. Ndio maana nikakwambia wewe haunaga wazo baya. Kwa hiyo nalo ni wazo mzuri.
Maana sasa hivi maisha yameshakuwa magumu. Wewe utafute siku ya mkaa, wewe ukabane kule, mimi niendelee kubana biashara zangu kule. Basi hivyo tutaumbuka mume wangu. Si unajua tena nyumba zenyewe za kupanga hizi.
Ni kweli hilo unaloliongea lipo sahihi sana. Hata mimi mwenyewe nilikuwa nafikiria hapa, yani sema sasa ndio nilikuwa nakosa tu nyenzo ya kuanzia. Yaani nilitamani sana ni kushauri tufanye biashara kwa kugawana. Lakini sasa kwa kuwa umeshaliona hili mapema, umeniwahi, yani tuseme umeniwahi. Basi sawa, hilo limepita, haina shida.
Basi hakuna shida. Maana siku hizi nilikwambia nina hela yangu kidogo kule.
Ndio.
Ehe, na ndani nina akiba yangu. Kwa maana nasubiri ile kule. Nikishaipata afu mambo mengine yataendelea.
Sawa, itakuwa vizuri. Kwa hiyo labda ulipendekeza tufungulie wapi?
Unakumbuka? Fanya hivyo basi nipite hivi. Fanya hivyo basi mdogo wangu mshale. Wewe mshtakiwa ujue.
Sasa unachukua maji unalipa.
Wewe umenilipa? Umenilipa au sio? Au sio mali yangu?
Ila sababu ile begi mimi sikuliuza mimi.
Ndio ishakuwa nongwa anakutana nawe kila wakati unakutana na wewe mjomba wangu mpaka begi langu liishi gharama zake. Na hapa nongwa sasa tuumizane. Sasa kama vile nige changu pita hivi. Chekecha.
Ila sikia nikwambie mimi. Mimi kakaangu anaumwa, hii hela najichanga changa ili nimtibie kakaangu.
Mimi mamangu anaumwa unaweza kujua?
Lakini sasa mimi napambana nafanya kazi.
Kuhusu shida mimi nafanya kazi nipo kazini. Basi kwa mali yangu mjomba kwenda kauza huko sio umefanya kitu gani? Chapogeti au sio?
Mimi sijauza ile begi.
Wewe mshtakiwa babu, fanya hivyo nitembee zangu mboya, achana na mimi babu. Sio ngondo kana kama hali baridi. Tuumizane saizi poa tu ndugu wangu. Chapu. Hii ndio hii mdogo wangu.
Ndio hiyo nilionayo.
Tangu asubuhi.
Ndio nilionayo hiyo.
Ndio kwa nayo tangu asubuhi unafanya kazi gani sasa? Unauza kandoro za nini? Wewe sitaki masiara uje mdogo wangu.
Biashara ngumu.
Biashara ngumu na hela ndio nilionayo ndio hiyo hapo.
Wafanya biashara au unachukua masiara?
Sasa nimeuza hela hiyo hapo.
Wajipanguse babu. Kwa sababu ongea sana mdogo wangu, sasa unajua maisha kweli. Taumizana.
Sasa mimi ndo nakwambia hiyo hela nilionayo ndio hiyo hapo.
Tulia. Tulia. Tulia kama sanamu la posta, tulia. Tena tulia.
Hapa naona kama kule mbele kama unaenda Charape Magengeni pale pana store upande huu. Ile naona itatufaa.
Lakini pale pale biashara kweli inaweza ikatembea kama tunavyotarajia.
Sijajua kama inaenda au haiendi, lakini sisi tunajaribu. Lazima kitu unapotaka kuanza unajaribu. Tukiona mambo yanaenda sawa tutaendelea kubaki pale pale. Tukiona mambo yaendi sawa tutatafuta upande mwingine.
Basi sawa, mimi nakuahidi tu kitu kimoja. Nachokuahidi kwamba tusijaribu, tufanye. Kwa sababu hata walioweza walianza hivyo hivyo, walijipa moyo wakasema tufanye na wanafanya.
Ndio.
Kwa hiyo limepita mpango, usio na pressure kuhusu.
Sawa, ila kwa katikati hapa nisubiri kidogo mambo yangu niweke sawa. Yakisha kamilika nitakwambia leo.
Basi hilo haina shida, mimi nimekuelewa, mimi nitakusubiria na mimi huko nitaendelea kuangalia mazingira mengine tu ya kuendelea kutafuta hela kula. Siku ikikamilika mimi nitakusubiria wewe.
Tusikae kizembe maana sasa hivi maisha magumu magumu kupita maelezo.
Sawa, utapokuwa tayari sasa utaniambia ili tujaribu kumwelekeza yule jamaa mwenye mkaa anayeletaga mkaa yule.
Ndio.
Anayepita pita huko anayemletaga mama Shafi hapo nyuma.
Ah, yule Hamisi.
Ehe, yule ndio tutamwambia tuletee mkaa na sisi anatushushia pale tunaendelea na biashara.
Sawa, bora tufanye hivyo maana hii hali ishakuwa titi.
Basi sawa, mimi nimekuelewa kuhusu hilo, halina shida. Sema
Lakini umelizika kabisa?
mimi tena mke wangu mimi kuna ninachokipinga. Kwanza mimi unapenda kuzurura zurura kama mbwa aliyokosa mchungaji.
Maana si hapa ninakushauri unaitikia, kesho na kesho kutwa ukaja kunibadilikia.
Hamna, mimi napenda sana mwenye mawazo. Leo kidogo mke wangu nimeokota nani huko kikazi kidogo. Kwa sasa nimepambana pambana bana. Japo anasema mguu uliotoka mtume kauombea.
Kweli kabisa.
Sababu nimedhulumiwa 2000 lakini nimepata shilingi 8,000 hii hapa hii. Sasa hapo utafanya utaangalia ya kula leo na nyingine uweke kwenye akiba kidogo, hata kesho tukikosa basi tulie na tusogeza.
Asante mama.
Haya, mimi nashukuru kusikia hivyo. Basi haina shida. Ukiwa tayari utaniambia mapema ili tujaribu kumuelekeza hivi.
Basi sawa, limeshaisha hili.
Oya, tulia. Hii nini mdogo wangu?
Bro, hiyo hela 10,000 sio ya kwangu.
Babu, riziki yangu ni mwako wewe.
Ile hiyo sio ya kwangu, kuna mtu tu kaniachia anakuja
Oya, usiniletee utani babu. Toa kwako si? Basi riziki yangu mimi kwa mkononi mwako.
Sasa hiyo 10,000 kuna mtu kaniachia, hiyo sio ya kwangu.
Hii riziki yangu mimi nimekuta kwako. La kesi bado mimi nakutana kila siku nongwa, nongwa zinaendelea.
Sawa, lakini sasa 10,000 hiyo naomba unirudishie, hiyo sio ya kwangu.
Babu, babu, chora. Na vitu vingi mkononi mwangu kwanza, shika hela. Shika hizi hela, shika. Tia jala. Tia jala.
Hiyo nyingine chukua, ile 10,000 niachie.
Babu. Oa mtoto, tia jala. Taumia, sasa eh. Sete hizo juu. Tia mali hiyo. Ah, tembea. Tembea basi.
Yeah, oh, ah, yeah.
Tembea wewe nini wewe?
Eti unajiona umefika, maisha hayo umeridhika. Hivi unajua yakikufika, haki ya Mungu mimi wewe utanikumbuka. Kama ni makosa nisamehe sana, ila sitoacha mdogo wangu kukukanya. Yananichosha hayo unayofanya, kweli kaka yako moyoni.
Hii ndio ofisi yetu. Na hii ndio ofisi yetu ndio ifungua. Kidogo Mungu anasaidia. Tunaona ndani kidogo kumeanza kupungua pungua mzigo.
Nashukuru kwa kunisurprise maana sikutegemea.
Mimi ndio maana nilikwambia kwamba sisi hatutafeli kwa sababu huyu ndipo naye ni msaidizi mwenzangu, ni wote hapa. Kwa hiyo ukija siku nyingine kama hujanikuta mimi hata kumkuta huyu sio kumshangaa.
Sawa.
Ndugu yangu.
Oh, anaambia brother.
Bwana huyu ndio mke wangu.
Ah, shemeji.
Hata siku nyingine akija usimshangae.
Ah, shemeji karibu bwana.
Asante sasa hizi.
Salama, niambie.
Safi tu.
Mzima.
Naona unaendelea na kazi.
Ah, kazi inaendelea bwana.
Haya.
Umeona huu mzigo? Huu mti poli. Sio miti yenu ya mjini mjini huku mikorosho si mipapai. Huo mti umetoka mbali sana huo.
Na umeupata wapi huu? Maana mgumu hatari.
Polini, unajua polini? Yaani polini kweli kweli, yani mpaka kufika hapa kwanza nashukuru.
Basi nashukuru kwa kunifanyia surprise kama hii. Na mimi nipa moyo wa kuendelea.
Basi hapa cha kukifanya sasa hivi ni kutafuta tu kwamba tutapata sehemu gani nyingine ili tuendelee kufungua biashara sehemu nyingine, kwa sababu naona mzunguko kidogo umekuwa mkubwa kidogo.
Sawa, hakuna shida.
Vipi leo chui chenga?
Chenga nitakuja kuchukua baadaye maana hata ndoo sijabeba.
Basi sawa, lakini naomba tu bwana naomba ukafanye kwanza mpango wa kula. Maana njaa inauma kweli kweli.
Sawa, nikuletea hapa hapa au utakuja nyumbani?
Ah, bora tu niletee. Maana yake nikitoka hapa kuja huko tena kulikuwa mbali hivi. Naona tu bora ukote shida wewe yani ukuleta.
Basi mimi nitakuletea.
Sawa, usichelewe basi.
Haya, mimi ndo naenda.
Mimi nakaa hapa nakusubiria msosi.
Haya, baadaye.
Haya, poa poa.
Karibu mama.
Hapo sasa Sofia tumekuona. Si ndio huyu jamani shoga yangu Neila. Na nahisi wewe una mguu mzuri hatari.
Kweli, maana tuko tunamtafuta hatari mpaka nyumbani ya uji.
Kunitafuta huko vipi ndugu zangu? Nimeua mtu au?
So umeua mtu hivyo unajisahaulisha au? Tumepata danga huko, yani tukienda tukirudi. Hebu Neila mwambie kwanza.
Maana maanisha hivi kwamba yani huko tumepata bonge la dili. Yani sio dili hili ili dogo dogo, dili kubwa. Unaambia tukienda huko, tukirudi, mabosi sisi, mtaa wote huu watatuheshimu.
Nisikilizeni ndugu zangu. Mambo mimi sasa nimeacha muda. Sasa hivi naangalia ndoa yangu na mume wangu au kwa msisitizo na Mjape.
Makubwa. Wewe si ndio ulisema Mjape ana kitambi, si Mjape kafanya nini wewe?
Vida Sofia unayoongea unayasikia kweli kichwani? Yanatoka kweli kichwani kwako?
Yanatoka kichwani kwangu jamani, nisikilizeni. Naangalia ndoa yangu. Mbona sio waelewa ambayo mimi nishachana nayo?
Wewe si bure. Nahisi Mjape kakuloga. Wewe si ndio ulikuwa unaongea Mjape sijui una mtambi ule sijui ni nini? Si wewe jamani.
Nadhani nyinyi ndio hamjanielewa mimi. Nimekuambieni hivi. Hizo biashara za kujuza sasa hivi sifanyi. Sasa sijui biashara za kudanga sasa hivi sifanyi, nimetulia na mume wangu tunaangalia maisha yetu. Sijui mmenielewa.
Ndio maana wewe umuoni mpaka kabadilika. Shemeji sasa hivi anamnunulia mpaka losheni. Kavaa nguo za kujistiri sasa hivi.
Mimi da Sofia namfahamu. Hata tukienda kumwambia Fadhila ili swala ili atakataa.
Yule tena yule. Yaani ukimwambia yule. Fanya kama unaona na naomba tu sijui usimwambie, si ndo ambiwe. Nakwambia nahisi ataenda kwa Mjape hajavaa nguo.
Mimi da Sofia hata siamini. Hebu watu kuache, uende kwanza ukapumzike. Baadaye tukionana ili tuongee ukweli.
Ila nisikizeni kushauri na dogo zangu. Yaani bora mkae mtulie, mtafute mume, muolewe, muangalie maisha. Maisha magumu, mtajichosha, mtadheka bure na hizo kazi mnazofanya. Msiotulia mchana wala usiku. Ninavyoondoka kusitaki shobo na mtu na sitaki mnifuate kuanzia leo. Naangalia ndoa yangu.
Mbona makubwa?
Yeah. Ay, ay, ay. Ooh, yeah. Oh, ah, yeah. Eti unajiona umefika, maisha hayo umeridhika. Hivi unajua yakikufika, haki ya Mungu mimi wewe utanikumbuka. Kama ni makosa nisamehe sana, ila sitoacha mdogo wangu kukukana. Yananichosha hayo unayofanya, kweli kaka yako moyo naumia sana. Ona mama, mama, oh mama yako anakutegemea mwana, wote naona onana, mdogo wako wa kike anapenda kusoma, oh basi achana nayo mibange hiyo hiyo mibange inakufanya uchukiwe na watu, mibange inakutuma ukabe watu, hiyo mibange yo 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 yo